Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii simulizi inaitwa Mapenzi ni Furaha na Karaha, sehemu ya 11. Kama endapo hauja subscribe channel yetu, tunakuomba gusa kwenye kitufe ambacho kina alama ya kengele. Moja kwa moja utakuwa umesubscribe channel yetu ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wako. Sasa karibu sehemu yetu ya 11 ya simulizi hii. Baada ya kumaliza kufanya mapenzi, moja kwa moja waliagana na hatimaye wakaondoka. Loveness aliondoka moja kwa moja nyumbani kwao, lakini Ramadhan alitoka nje na kuendelea kubaki hapo hapo nyumbani kwao, lakini nje ya nyumba. Wakati anaondoka nyumbani Loveness, baada ya kufika njiani, alishtukia mtu akiwa anamgusa kwenye bega. Baada ya kuguswa kwenye bega, hapo ndipo ambapo aliposhtuka. Akaanza kuzungumza huku akisema,
Wewe mbona unanishtua hivyo? Unajua mimi nimetokea wapi? Mbona unanishtua hivyo lakini?
Yule mtu akazungumza huku akisema,
Hey, shoga, mbona inaonekana ni kama mtu mwenye mawazo mengi sana? Kwa nini umekuwa na mawazo mengi? Tatizo ni nini? Au ulipotoka wamekuharibu? Usiwe na mawazo. Au umeshanisahau kwamba unawazungumza na nani?
Loveness akazungumza huku akisema,
Rafiki yangu, sio mpaka ujitaje. Mimi sina kujua kabisa. Wewe ni rafiki yangu Shamiri.
Yule mwanamke akazungumza huku akisema,
Ndiyo, nilijua kwamba umenisahau. Asante sana kwa vile umenikumbuka. Lakini naona kama vile tangu nije kwenye msiba wa baba yako mpaka sasa hivi hatujawahi tena kukutana. Jamani rafiki yangu, kwa nini kuna siku halafu nilikuona kama unalia sokoni? Kwani yule kijana alikuwa amekufanya nini?
Loveness akazungumza huku akisema,
Hapana, alinikumbushia machungu tu.
Ulinikumbushia machungu na mimi ndo hapo nikawa nimeanza kulia, lakini niko sawa.
Shamiri akazungumza huku akisema.
Aha, basi sawa, mimi ngoja kwanza nielekee huku sokoni, alafu kuna siku ambayo mi nimeipanga nitakuja hapo nyumbani tutazungumza. Sawa rafiki yangu?
Loveness akazungumza huku akisema.
Haya, we karibu karibu, utanikuta.
Shamiri akazungumza huku akisema.
Sawa rafiki, wacha niondoke sasa, niende nikatafute mavyakula huko, si unajua tena ndani kwangu nimeishiwa vyakula.
Loveness akazungumza huku akisema.
Ni kweli inatakiwa kweli uende ukatafute. Unajua kukaa na chakula kingi ndani ni vizuri zaidi.
Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Loveness wakiwa pamoja na rafiki yake Shamiri ambaye amejitokeza tu. Kimsingi mawazo ya Loveness yalikuwa mbali. Alikuwa anawaza ni kweli ametoka kupata utamu kutoka kwa kipenzi chake Rama, lakini je, hivi hayo mapenzi hayatakuja kuleta shida? Hapo alikuwa anawaza kama endapo atakuwa amebeba ujauzito, nini ambacho kitakachotokea? Sasa Shamiri akaanza kumpiga-piga kwenye bega, pale ndipo ambapo akamshtua. Kwa hiyo kimawazo alikuwa mbali binti huyu. Baadaye Shamiri aliondoka na hatimaye na Loveness na yeye akaondoka akiwa anaelekea nyumbani. Baada ya kufika nyumbani hiyo saa 8, alijiandaa vizuri, akakuta mama yake, yani Bi Sarafina, ameshamwandalia kabisa viazi vya kwenda kuuza, lakini akakuta mdogo wake Happiness ndo amerudi kutoka mashuleni huko ambapo anapouzia biashara yake na yeye ambayo aliyopewa. Baada ya kufika pale nyumbani, Sarafina aliendelea na kigenge chake cha kuuza mkaa kama ilivyo kawaida. Alikuwa katika genge lake, lakini pembeni akiwa ameweka mzigo wa viazi karibu na hicho kigenge. Kwa hiyo baada ya kufika pale, alichukua vyombo Loveness na kuanza kuviosha. Happiness aliingia ndani, hatimaye akaandaa mboga za kupika siku hiyo. Mchana akawa anapika na hatimaye Loveness akaosha vyombo. Baada ya kukamilika, Happiness alikuwa ameshaivisha. Hatimaye wakaenda wakamuita mama yao, tayari wakaanza kula chakula. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 11 ya simulizi yetu iitwayo Mapenzi ni Furaha na Karaha imeishia hapa. Kama endapo umependezwa na simulizi zetu, Tunakuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata mchango wako. Nikuage kwa heri mpaka hapo sehemu ya 12 ya simulizi hii. Niseme alamsiki.
Purchase your tracks today.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.